Acha tuamini, tuombe kwa ajili ya hii sermon. Uhimidiwe Mungu wa baba zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu. Bwana, tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuujenga mwili wa Kristo Bwana. Huo umekamilika Bwana, maana mtu mmoja Bwana hawezi kukamilisha kila kitu Bwana. Ndio maana uliweka wengine wakawa wainjilisti, wengine ni walimu Bwana, wengine ni manabii Bwana. Mungu, enda ukafungue mioyo ya kila mmoja mahali hapa akapate kupokea neno lako na kulitendea haki. Mahali ambapo neno Bwana linatuonya tugeuke Bwana, acha tukageuke Bwana. Mahali ambapo neno linatukemea, acha tukapokee kemeo Bwana. Mungu wewe ni mtakatifu Bwana, unasema kitu chochote ambacho ni kichafu hakitaingia katika mbingu ambayo umeitengeneza, mbingu ambayo ni takatifu Bwana. Mungu, enda ukatunyenyekeze chini Bwana, enda ukatuweke chini Bwana, enda ukaondoe upuuzaji katika mioyo yetu, enda ukaondoe hali ya wepesi katika neno lako katika mioyo yetu. Mungu, naomba kama kuna chochote ambacho ni chachu katika moyo wa kila mmoja mahali hapa, enda ukakabiliane nacho Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Enda ukajitukuze Bwana, enda ukaondoe chochote ambacho kinaweza zuia neno lako lisipenye katika moyo wa kila mtu mahali hapa. Enda ukaondoe chochote ambacho kinaweza sababisha yeyote mahali hapa asipokee huzuni ya kimungu, yeyote asipambanue. Mungu, enda ukaondoe Bwana, enda ukamkemee yule mwovu ibilisi Bwana. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Tutaangalia kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 5 mstari wa 14.
Isaya 5.
Isaya 5 mstari wa 14.
Kitabu ni Isaya 5 mstari wa 14. Naam, nasoma kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao hushuka na kuingia humo.
Na hivyo ndo maandiko yanasema. Mada ya ujumbe wa leo unaweza andika jehanamu na kuzimu. Hivyo ndo maandiko yanasema. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza hamu yake. Kuzimu kumeongeza hamu kufanya nini? Kumpokea mtu yote ambaye hajamwamini Kristo. Mtu ambaye amesikia injili ya Kristo na amekaa katika hali ya upuuzaji, hajakubaliana na neno, hajakubali neno liadhiri moyo wake, limbadilishe, limgeuze, afikie imani. Ndio maana kuzimu kuna panua kinywa chake kwa ajili ya wale ambao wanaanguka kule kila siku, wale ambao wanakufa wakiwa hawajaamini Kristo, wanaanguka kuzimu kila siku, wanaanguka kuzimu, wanaingia jehanamu kila siku watu. Leo kuna watu wameingia jehanamu. Sasa hivi tunaongea kuna watu wanaingia jehanamu. Kuzimu kila siku inapanua kinywa chake bila kiasi, na wenye ugomvi wote, wenye ugomvi wote pamoja na wenye kupiga sherehe. Ya wale watu wanakesha kwa sherehe, kwa vilabu wakilewa pombe, wale ambao wanajifurahisha na maisha machafu. Mungu anasema wote wanaanguka jehanamu, wanaanguka kuzimu. Na kuzimu sio mahali mwanadamu anaweza furahia, ama jehanamu si mahali mwanadamu anaweza akafurahia. Ni mahali pa hatari sana, ni mahali ambapo si pa mchezo, ni mahali ambapo ukiingia hakuna kutoka, ukiingia ndo hivyo. Ni mahali ambapo hauwezi ukapata toba tena. Kwa hivyo unafaa ufahamu kwamba toba ni wakati ambao unapumua. Mungu akiondoa hiyo pumzi ambayo anakupea kila siku, anakujalia kila siku, anakujalia pumzi kila siku, wakati ameiondoa ndo hivyo. Ndo hivyo Silvana, ndo hivyo Salome. Mungu akiondoa hiyo pumzi imeisha, imekwisha. Kwa hivyo hauna muda mwingine wa kutafuta uso wa Kristo. Hauna muda mwingine. Kama uko mahali hapa na hujaamini injili ya Kristo, kama Kristo hajajifunua kwako, kama katika moyo wako hujapata tohara, kama hujatenganishwa na asili yako kutoka kwa Adamu wa kwanza hadi kwa Adamu wa pili, uko katika hali ya hatari. Ni sawa na uko mahali hapo umesimamia hapa, na ukiteleza tu kidogo hivi unaingia jehanamu. Uko hapa kama hujaamini Kristo, uko mahali kama hapa, Na ukiteleza tu hivi ni kuzimu. Maana ukiangalia Waebrania 9:27 inasema kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja na baada ya kukufa akabili hukumu. Kwa hivyo kifo ni guarantee kwa kila mwanadamu ambaye Mungu amempa pumzi. Kila mtu ambaye ameumbwa na Mungu, kila mwanadamu awe mwanaume ama mwanamke ambaye amezaliwa, kifo kiko hapa hapa. Kuna story, kuna watu wamegongwa jana hapa hapa Makongolosi hapa, mwanaume na mwanamke wamegongwa wakakufa. Mungu ndo anajua hatima yao, hatuwezi kuwahukumu. Mungu ndiye anajua hatima yao. Lakini hili linafaa likuonyesha kwamba kifo na mtu ambaye anaishi ni vitu ziko pamoja hivi. Kwa hivyo wakati mimi nakaa katika hali ya kuwa na amani katika toba, niwe na amani, haufai uwe na amani. Sifai niwe na amani wakati niko katika toba. Sifai. Mimi nilikaa katika toba mwaka na miezi 7 kwa sababu nilikuwa mpuuzaji, nilikuwa mtu ambaye nilikuwa hata nachukia makemeo. Nikikemewa nasikia huyu mtu ananikosea sana, huyu mtu. Nilikuwa napenda maisha ya dhambi, niendelee kukaa katika yale maisha. Yaani sikutamani niamini Kristo. Kwani nilikuwa nataka nikae maisha yenye nataka, maisha ya wizi kazini, nafanya magendo, nikuwe na pesa mingi, hayo maisha. Lakini wakati Kristo alikuja kunionyesha haya yote ni ubatili, nilishuka. Nilishuka. Solomoni alikuwa na kila kitu. Solomoni alikuwa na kila kitu. Lakini mwisho wa yote, wanawake alikuwa nao wengi. Fedha alikuwa nazo nyingi, dhahabu alikuwa nayo nyingi, kila kitu Solomoni alikuwa nacho. Lakini mwisho wa siku alisema nini? Yote ni ubatili, ni kukimbiza upepo. Yote ni ubatili, ni kukimbiza upepo. Ina maana bila Kristo, bila Kristo umekufa na umeoza, hauna lolote. Mtu yote ambaye hana Kristo ni kama kaburi ambalo limejaa mizoga na limefunguliwa wazi mbele ya mapua ya Mungu. Mungu akinusa ananusa uchafu kama hauna Kristo ndani yako. Yaani ona ni jinsi gani ilivyo hatari kuwa bila Kristo. Ona ni jinsi gani ambavyo ilivyo hatari kuishi bila Kristo, alafu shetani anakudanganya na kupea amani ya uongo. Unaona niko na kesho, nitaenda Abrahamu atahubiri, nitasikiliza. Nina kesho, wapendwa wenye wako Mombasa tutasikiliza mahubiri yao. Hiyo ni amani ya uongo ambayo ibilisi anapea wanadamu. Na usikubaliane na hilo. Andiko linasema mpige shetani na umtii Mungu. Haufai usikilize sauti yoyote ambayo haitokani na Mungu. Kama kuna sauti unasikiliza ambayo haitokani na Mungu, unafaa ufunge huo mlango. Huo mlango unafaa ufunge. Kwa nini? Ukiendelea kusikiliza, hapa ndo utaangukia. Kwa Isaya 5 mstari wa 14, hapo ndo utaanguka. Mungu akichukua hiyo pumzi utaanguka hapo. Na ni afadhali mtu ambaye anakesha kwa baa, ambaye asikilizi neno, mtu ambaye anafanya ukahaba huko, ambaye asikilizi neno, kuliko mtu ambaye ako katika neno kila siku na amekataa kumwamini Kristo. Hakuna excuse hata moja utampa Mungu wakati utasimama mbele ya kiti cha hukumu. Hakuna. Hakuna. Haijalishi ulikuwa unahubiri ama ulikuwa unafanya nini, lakini kama hauna Kristo, kama hujawahi pokea ufunuo wa Kristo, ukaamini kile ambacho alikiamini, alikifanya msalabani Kristo, itakuwa siku ambayo ni hatari sana, siku ambayo hiyo itakuwa siku ambayo hata utailaumu siku yako ya kuzaliwa, utailaani. Utalaani hata siku yako ya kuzaliwa. Utasema afadhali hata Mungu usingeniumba, afadhali hata nisingezaliwa na mwanamke maisha yangu. Kwa hivyo wakati unakaa na amani katika toba, unafaa ujue uko katika hali ya hatari. Hali ya hatari sana. Wenye dhambi, wenye kupiga sherehe katika kukaa maisha machafu, kujifurahisha kwa anasa, maandiko yanasema wanaanguka kuzimu. Kuzimu kunapanua mlango. Kwa nini? Kwa nini mbona kuzimu kunapanua mlango? Kwa kuwa watu wenye wanakufa wakiwa hawajahesabiwa haki ni wengi zaidi, na kunapanua mlango ili kuwapokea. Kuwapokea. Ya Winfrida ameenda bila kuamini Kristo. Kuzimu kunapanua mlango kukupokea Winfrida.
Ili linafaa liweke huzuni katika moyo wako, likuhuzunishe, livunje moyo wako, ulie, ulie, ulie. Wokovu ambao hauna ufunuo wa dhambi, hauna huzuni ya kimungu, hauna toba, sio wokovu. Sio wokovu. Unafaa, unastahili uhuzunikie maisha machafu ambayo uliyaishi. Penye ulikuwa unafurahia uhuzunikie hayo maisha hivyo hivyo. Kwa nini? Kuna mwanaume ambaye alikufa msalabani, ulisababisha damu yake ikamwagwa. Ulisababisha damu ya Kristo ikamwagwa. Yesu hakuwa na ila. Hata alipotukanwa hakuregesha matusi. Hata alipopigwa hakusema mnanionea. Alikubali kupigwa kwa ajili yako Faraja. Yesu alikubali apigwe, atemewe mate, avishwe kofia ya mimba. Kwa nini? Ili asafishe dhamira na mawazo yako machafu. Hiyo ndo ilifanyika. Hiyo ndo ilifanyika. Kutoka Gethsemane mpaka Kalvari ulikuwa muda wa huzuni na mateso mengi kwa sababu ya dhambi zangu na dhambi zako kwa Kristo. Kwa hivyo wakati unakaa katika hali ya upuuzaji, wakati unakaa katika hali ya upuuzaji, inafaa itetemeshe moyo wako, hata ukose hata nafasi ya kufanya jambo lolote, uwe tu unalilia Mungu. Unaambia Mungu, kweli mimi ni muovu, mimi sistahili mbele zako, mimi nastahili jehanamu Mungu, nastahili jehanamu, sistahili hata niingie paradiso. Kila mwenye dhambi anastahili jehanamu. Kila mwenye dhambi, kila mwanadamu ambaye anazaliwa na mwanamke anastahili jehanamu. Hatustahili paradiso. Paradiso si mahali petu, hatustahili. Pale ni mahali patakatifu, hatustahili pale. Lakini kwa upendo ambao Mungu alikuwa nao kwetu, akamtoa Kristo kama kafara ama sadaka ya hatia kwa ajili ya makosa na maovu yetu, ili tupate kuingia mahali pale. Ni neema. Ni neema kubwa sana ambayo sikuistahili na ambayo hauistahili. Hatuistahili. Hatuistahili. Warumi 4 inasema wakati umefanya kazi, wakati mtu amefanya kazi, wakati unamlipa mshahara wake, hiyo ni haki yake. Hiyo ni haki yake. Lakini wakati unapewa kitu ambacho hujafanyia kazi, kitu ambacho hukustahili, nimekwambia Faraja, nimekutunuku hiyo simu. Hiyo simu hata kama imekufa kiwa hufai uongee. Unafaa tu uipokee. Kwa nini? Ni zawadi nimekupa, hukustahili hiyo simu. Hivyo ndio ilivyo kwa wokovu, hatustahili wokovu. Ndio maana Mungu aliweka wokovu katika standard moja peke yake, imani kwa neema, kwa neema kwa imani.
Ida amechukua daftari lako.
Hakuna kitu utafanya. Chochote ambacho unafikiria unaweza fanya, Mungu anasema yote ni matambara machafu. Yote ambayo unafikiria uliwahi fanya, ukatoa sadaka, ukasaidia wajane, ukasaidia maskini, ukasaidia yatima, Mungu anasema hayo yote mbele zake ni matambara machafu, weka chini. Kama unataka kuokoka, weka yote chini. Kama uliwahi saidia, hiyo weka chini. Hujafanya lolote la maana mbele za macho ya Mungu. Mungu anasema matendo yetu yote ambayo tunafikiria ni ya uadilifu, ambayo tunafikiria yako sawa mbele za Mungu, anasema bila Kristo hakuna tendo mwanadamu anaweza alifanya likawa la haki mbele za Mungu. Tunapata haki kupitia kwa Kristo. Tunapata haki kupitia kwa Kristo. Ukihesabiwa haki sasa ndo unatenda. Imani pasipo matendo imekufa. Hiyo sasa ndo inafanya kazi. Lakini wakati hujaamini, ni imani tu uhesabiwe haki. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya. Sikufanya, huyu hakufanya, yule hakufanya. Na hautafanya, na hakuna mtu anaweza akafanya. Si kwa matendo wokovu, ni kwa neema peke yake. Kwa hivyo wakati unacheza, wakati unafurahia, uko katika toba, unaona nilikutana na neno la kweli, saa hii katika Wagalatia sifanyi yale mambo, katika Ufunuo 21:8 sifanyi yale mambo, katika waraka wa kwanza wa Korintho 6:9 na 10 sifanyi yale mambo. Wakati hujaamini Kristo, dhambi zako bado ziko katika mabega yako, hazijaondolewa. Mpaka uamini Kristo ili zioshwe, mpaka upokee ufunuo wa Kristo chenye alifanya Kalvari, ndio zioshwe, ndio zioshwe. Wakati hujaamini bado uko pale, Kutenda ndo hautendi, ni uasherati haufanyi, hauchukii, lakini uko pale pale, hujatoka. Ukiamini tu ndo sasa zimeoshwa dhambi. Ukiamini ndo huwa dhambi zimeoshwa. Kwa hivyo usikuwe na furaha ati saa hii siibii mtu, sikuli pesa ya magendo, saa hii situkani kwa plot nakaa na watu na amani. Shetani ndo analetanga hii amani ya uongo hii sasa. Ndo maana Mungu anatuambia si kwa matendo, usianze kuangalia ati sizini. Si kwa matendo sasa ni hivyo, usianze kuangalia sizini, maana ukianza kuangalia hauzini, hiyo inaitwa haki ya kibinafsi. Unajihesabia haki mbele za Mungu wakati Mungu yeye anakuona kama tambara mbovu. Wakati Mungu anakuona kama tambara chafu, wewe unajihesabia haki. Ya sizini ni sawa, iko sawa hauzini saa hii. Haufanyi chochote ambacho ni kinyume na amri, ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ni sawa. Lakini unafaa ujue wakati tu umeamini ndo zimeondolewa. Haufanyi, ni ulilie Mungu rehema. Kweli sifanyi. Lakini unafaa ujue bado haustahili, hauna lolote la haki. Ni ulilie Mungu rehema, akusaidie, ajidhihirishe kwako kupitia mwanaye ambaye ni Yesu Kristo. Swala la wokovu kwa wale ambao wanataka kuangalia toba yao linakuwa jambo ambalo ni ngumu. Lakini wale ambao wanapambanua, kwa wale ambao wanapambanua, swala la wokovu linakuwa ni jepesi kabisa. Maana kweli nimekutana na injili ya kweli, nimetubu, nimetambua nilikuwa nalewa, nafaa ni ungame ulevi, nitubu na nigeuke. Lakini nisianze kujihesabia haki sasa, ati sasa silewi, sasa niko sawa, Mungu anaweza nipokea. Utakaa kwa toba miaka 20 zaidi ya penye mimi nilikaa. Nilikuwa na huo upuuzaji wa kuona saa hii sifanyi ushoga, sifanyi ulevi, sitafuni miraa, sikuli ugoro, silewi pombe, yani sizini. Hiyo ilinisababisha nikakaa kwa toba muda mrefu sana. Mwaka na miezi 7 sio mchezo. Ukiwa kwa toba, ukilia kila siku Mungu akuhurumie. Lakini huwezi ukapata rehema wakati unaangalia matendo yako, maana Mungu anasema si kwa matendo, ni kwa neema, kwa njia ya imani, ni kwa kuamini tendo la haki ambalo Kristo alilifanya msalabani. Warumi 5:18 na 19, tunahesabiwa haki kwa tendo la haki la Kristo, si kwa chenye tunafanya. Ingekuwa ni kwa kitu ambacho tunafanya, ukiokoka ungeanza kujivuna, ungekuwa unasema ingekuwa sikuacha pombe singeokolewa. Ungeanza kujivuna. Ukiangalia kitabu cha Yohana 4, Mama Msamaria aliokolewa akiwa kwa uasherati, na hiyo haikusumbua Yesu Kristo kutenda kazi katika moyo wake. Lakini inategemea, je, unataka kutoka kwa huu uasherati ama unataka kutoka katika haya maisha ya dhambi? Unatamani kutoka? Si niko kwa uasherati alafu nataka niokolewe, lakini nafurahia. Hapo Kristo hakuna kazi anaweza akafanya, maana anaona bado huyu mtu hajatosheka na ulimwengu. Hajatosheka. Hajatosheka. Ni uwe na tarajio la kukutana na Kristo wakati unasikiliza neno. Kuwa na tarajio la kukutana na Kristo, si kesho, sasa hivi. Siku ya wokovu ni leo, sio kesho. Katika swala ya wokovu hakunanga tomorrow is today. Leo, hakunanga kesho. Kwa hivyo kaburi limeongeza hamu kuwapokea wenye hawajaamini injili ya msalaba. Kila siku linapanua kinywa chake kupokea wenye dhambi. Kwa hivyo hili linastahili likupee hofu, liweke hofu ndani ya moyo wako kwamba kweli nifanye nini nitoke katika hii hali. Si ufurahie katika haya maisha. Jehanamu ni mahali ambapo ni hatari sana, yaani ni mahali ambapo ni hatari zaidi. Yaani kama kuna mahali hatari ni jehanamu, wapendwa. Jehanamu. Saa hii hata ukipiga mshale wa kiberiti hivi hapa na uwekelee kidole hapa tu hivi, hata kufikisha hicho kidole hapo ni shida. Alafu unaambiwa moto wa jehanamu utakuwa mara zaidi ya, yaani utakuwa mara nyingi zaidi ya moto ambao uliwahi wakishwa hapa ulimwenguni.
Moto wote ambao unafikiria uliwahi kuwa mkali hapa ulimwenguni, hata wa gesi, hata moto wenye unatengeneza vyuma, jehanamu moto utakuwa mara zaidi, mengi zaidi. Hakuna moto wenye umewahi waka hapa duniani utakuwa unaweza linganisha na wa jehanamu. Moto wa jehanamu utakuwa hatari zaidi. Na acha moto, kuna funza ambao wanakutesa mahali pale. Unafikiria ni mahali pa mchezo pale? Kuna mtu anaweza tamani aingie mahali pale? Kuna mtu anaweza tamani aingie mahali pale? Hakuna mtu anaweza tamani aingie mahali pale. Lakini cha kushangaza, unapata mtu ako katika maisha machafu anatamani aingie mbinguni. Hiyo inahuzunisha kabisa. Hiyo inahuzunisha kweli, inahuzunisha kabisa. Niko katika hali ya wepesi na neno la Mungu na natamani niingie mbinguni. Yaani hiyo inahuzunisha kabisa kuliko msiba. Dhambi inahuzunisha kuliko msiba. Kwa wale ambao wamepokea ufunuo wa Kristo wakaamini, dhambi huwa inahuzunisha kuliko msiba. Kwa sababu anajua huu ni mwili tu umekufa, atazikwa. Lakini huyu kama hajaamini Kristo, pale anaenda ndio pabaya zaidi. Kwa hivyo dhambi inahuzunisha zaidi kuliko msiba. Yeah. Dhambi inahuzunisha zaidi. Unafaa ulilie Mungu rehema. Hapa kuzimu. Kuzimu. Hapa si mahali pa mchezo. Wakati sijaamini nilikuwa katika dhambi nyingi sana. Nilikuwa na imani tu nitakuja kwenda mbinguni tu nikikufa. Na kila mwenye dhambi anakuanga tu na hiyo imani. Nikifa nitaenda mbinguni. Wakati tukiingia kwa maandiko yanakuonyesha wazi wenye dhambi mahali pao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hatufai tuwe na upuuzaji. Hatustahili tuwe na wepesi katika neno la Mungu. Kila neno likisomwa, achilia moyo wako ugongwe, ugongwe na ugongwe tena, upasuliwe. Kama kuna kaugumu, acha neno la Mungu lifanye kazi, livunje huo moyo. Ndo maana ya mitume na manabii wametuachia hili neno. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu. Hili neno ndo lilisababisha Paulo akabadilika. Wakati Kristo tu alijifunua kwake, kila kitu kilibadilika. Vivyo hivyo kwako, Kristo akijifunua kwako, huwezi ukabaki vile vile ulivyo. Hauwezi ukabaki vile vile ulivyo. Utakuwa mtu mwingine tofauti. Silvana ataonekana mwingine tofauti. Hivyo Faraja na kila mmoja mahali hapa utaonekana mtu mwingine tofauti sana. Maana andiko linasema mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yanakuwa mapya. Waraka wa pili wa Korintho 5:17. Kwa hivyo hiyo inakuonyesha wazi, ukikutana na Kristo hautabaki vile ulivyokuwa. Lazima ubadilike. Tuangalie kitabu cha Mathayo 5, Mathayo 5:21 na 22.
Kitabu ni Mathayo 5 mstari wa 21 na 22. Naam, nasoma. Mmesikia watu wa kale walivyowaambia, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimvyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto.
Hivyo ndo maandiko yanasema. Haya ni mambo ambayo yana uwezo wa kusababisha mtu aingie jehanamu. Mmesikia walivyoambiwa watu wa zamani kwamba usiue. Uuaji ni kwa njia nyingi sana. Uuaji si tu ushike mtu unyonge ama utumie panga. Kama unachukia mwenzako wewe ni muuaji. Hiyo ni kitu ambayo unafaa ufahamu. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:15, maandiko yanasema yeyote anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnafahamu ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Kwa hivyo kama ndani ya moyo wako umeweka chuki, mwisho wako ni jehanamu. Mwisho wako ni jehanamu.
Hivyo ndo maandiko yanasema unapaswa hukumu ya jehanamu kama umejaza chuki katika moyo wako. Kama wewe ni mtu wa kufiolea wenzako ama kuzungumza haraka ama maneno ambayo ni machafu, matusi, unapaswa jehanamu. Jehanamu mahali ambapo hakuna mtu anatamani aende. Lakini kama haya ambao yanaelezwa hapo ndo maisha yako, hapo ndo mahali ambapo unastahili. Watu wa hasira. Maandiko yanasema hasira hukaa kifuani mwa mtu ambaye ni mpumbavu. Hasira hukaa kifuani mwa mtu ambaye ni mpumbavu. Haufai uwe mtu wa hasira, yaani kitu kidogo umekasirika. Hiyo itasababisha Mungu akuweke jehanamu. Mahali ambapo sitamani niingie na utamani uingie. Kwa hivyo angalia, kuna mambo madogo ambayo huwa tunayapuuza lakini ni hatari zaidi. Chuki tu, unaweza sema chuki tu, lakini ikakupeleka mahali pabaya. Hasira tu, lakini ikakupeleka mahali pabaya zaidi. Matukano. Ya hivyo ndo maandiko yanasema, lakini yote atakayesema wewe mpumbavu atapaswa hukumu ya moto wa jehanamu. Kwa hivyo tunastahili tulinde vinywa vyetu, ulinde kinywa chako na nilinde kinywa changu. Nipime yale ambayo ninayatoa na wewe upime yale ambayo unayatoa. Maana upuuzaji unapeleka watu wengi sana jehanamu. Upuuzaji unaingiza watu wengi sana jehanamu. Kwa hivyo nafaa niwe makini sana na kile ambacho nazungumza na kile ambacho unazungumza. Jehanamu ni mahali ambapo ukiingia hautoki. Ukiingia ni umeingia. Ukiingia umeingia. Ni uwe makini sana na kile ambacho unasikia. Kama ni kutubu, tubu na ugeuke. Tubu na ugeuke na uinue macho msalabani utazame Kristo. Yesu ameinuliwa. Na hapo ndo asili ya mema inapatikana. Pasipo kumwamini Kristo hakuna mwanadamu hata mmoja anaweza akahesabiwa haki. Tunahesabiwa haki kwa kuamini Kristo. Hiyo hiyo Mathayo 5:29 hadi 30.
Kitabu ni Mathayo 5:29 hadi 30. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate uutupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
Yeah. Hii ni toba hii. Hii ni toba ambayo inaelezwa hapa. Toba. Kama jicho lako linaweza likakusababisha kutenda dhambi ama kuingia jehanamu, ni afadhali uling'oe. Ng'oa hilo jicho usiingie, lisikusababishe ukose mbingu. Yaani chochote ambacho kinaweza sababisha mimi nisiingie mbinguni, nastahili niachane nacho kabisa. Nastahili nitubu na nigeuke. Kama kwa kutazama ninakuwa na tamaa, nafaa nigeuke katika hiyo tabia kabisa. Niweke mpaka kabisa. Mimi na hiyo tabia pawe na mpaka kabisa. Maana nikiendelea na hii itaniingiza jehanamu, mahali ambapo ni moto milele na milele, na ukiingia hautoki, ni mateso. Jehanamu ni dhiki na taabu. Jehanamu ni dhiki na taabu milele na milele. Hakuna njia nyingine. Jehanamu ni dhiki na taabu. Kama mkono wangu kufanya wizi kutasababisha niingie jehanamu, afadhali ning'oe huu mkono, nitubu na nigeuke. Nitubu na nigeuke katika hayo mambo kabisa. Wizi. Ya uwezi ukapata simu ya mtu ameweka mahali hivi, unapita nayo.
Haistahili hivi. Kama miguu yangu inanisababisha nitembee katika njia ambazo hazistahili, afadhali niingie mbinguni bila mguu. Afadhali nikose mguu lakini nipate uzima wa milele. Jehanamu wapendwa, jehanamu si mahali pa mchezo, si mahali mtu yoyote ambaye anaweza akatamani kupaingia. Si mahali mtu anaweza akatamani aingie, ni mahali ambapo ni pabaya zaidi. Mahali ambapo ni shida. Siwezi nikashika sufuria ya moto hivi nikaitoa kwa moto na mikono bila kitu ya kukamatia. Kwa nini nachomeka? Alafu naambiwa jehanamu ni moto mara kama milioni. Yaani unachomeka, unachomeka asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, yaani muda wote ni kuchomeka, kila dakika ni kuchomeka. Mungu anataka tutubu na tugeuke. Hicho chenye kinakusababisha utende dhambi, unafaa uachane nacho kabisa. Uachane nacho kabisa. Chenye kinakusababisha utende dhambi, uachane nacho kabisa. Haufai uendelee kusikiliza sauti ya Ibilisi. Ibilisi anakuonyesha chukia kidogo tu, haina shida. Hiyo inatosha ikuweke jehanamu. Inatosha iniweke jehanamu chuki. Yaani niingie jehanamu tu kwa sababu ya hasira ama kwa sababu ya chuki. Haistahili iwe hivyo. Haifai kabisa. Haifai. Mathayo 23 mstari wa 33.
Mathayo 23 mstari wa 33. Nasoma kwa uwezo wa Mungu. Enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Niendelee.
Umesoma 23.
Sema Mathayo 23 mstari wa 23.
33.
Ya, ndio niliposoma.
Ya ninyi nyoka, ninyi uzao wa nyoka wenye sumu, mtaiepukaje hukumu ya jehanamu? Tunazaliwa tukiwa na sumu ndani yetu. Sumu ambayo tunazaliwa nayo ni moyo ambao ni mbaya, moyo wa Adamu, moyo wa kutoka bustani la Edeni. Na huo moyo ambao ni mbaya unasababisha ndani yetu tuanze kutoa matunda ambayo ni mabaya, sumu kwa vinywa vyetu, matukano, maneno machafu, yaani mambo ambayo hayastahili mbele za Mungu, mambo ambayo tukiendelea nayo hatuwezi tukaepuka kuingia jehanamu. Na ndio maana panahitaji la mwanadamu kugeuka. Ndio maana panahitaji la mwanadamu kuzaliwa mara ya pili, apate moyo mpya. Maana mwanadamu na ule moyo wa kutoka Edeni hawezi akaingia mbinguni nao. Ukiangalia Zaburi ya 51 mstari wa 5 inasema, hakika mimi nimezaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Kwa hivyo tunazaliwa na dhambi ya kutoka Edeni. Tunazaliwa na sumu ndani yetu. Na hii sumu dawa yake ni Kristo. Kuamini kile ambacho Yesu alikifanya, hasa haoshe ile sumu, I neutralize. Kwa hivyo, kwa uovu ambao mwanadamu anakuwa nao ama unazaliwa nao, kwa hiyo hali huwezi ukaingia mbinguni. Kwa hiyo hali unaingia jehanamu. Ndio maana Mungu akaleta toba. Tutubu na tugeuke na tuamini kile ambacho mwanawe Kristo alikifanya, ili tuepuke moto wa jehanamu milele na milele. Pasipo hivyo, kama nitakaa tu katika hali ya kuenjoy katika dhambi ama kukaa katika hali ya kufurahia mambo ya ulimwengu na kuikataa damu ya Kristo, inamaanisha mahali pangu nitaingia jehanamu pamoja na sumu ambayo nimezaliwa nayo. Dhambi. Dhambi ni ugonjwa hatari. Dhambi ni sumu ambayo haina dawa. Dawa ni Kristo peke yake. Dawa tu ni niamini kwamba kile ambacho Yesu alikifanya msalabani alikifanya kwa sababu yangu. Huzuni ambazo zilimpata Kristo, mapigo ambayo aliyapata, Ni kwa sababu yangu, mimi ndo nilistahili yale mapigo, lakini Yesu akanifia. Kwa hivyo tuwe watu wa kupambanua. Kuwa mtu wa kupambanua. Usiendelee tu kufurahia kwa kuwa uko katika toba. Hata ukifa ukiwa kwa toba na hujaamini Kristo, unaingia jehanamu wapendwa. Mtu akifa akiwa kwa toba hajaamini Kristo, unaingia jehanamu. Hautaambia Mungu nilikuwa nimetubu na nilikuwa sifanyi. Ya, lakini bado uko umeamini damu. Hauko umeamini mwili na damu ya Kristo ambazo zilitolewa, mwili ulitolewa, dhambi zako zikawekwa pale na zikahukumiwa katika huo mwili. Na kwa damu ambayo ilimwagika zikaoshwa. Pasipo kuamini hicho, hakuna msamaha wa dhambi, hakuna mbingu, hakuna kuingia mbinguni, ni jehanamu tu. Jehanamu. Kila mtu hata ukatoka pale Makongolosi soko ama hapo stage tu, ukauliza kila mtu akiondoka hapa anataka kwenda wapi? Hata watu ambao wako kwa wine and spirit wanalewa pombe tu watakwambia mbinguni. Hakuna mtu atakwambia jehanamu. Hata watu wa mataifa wenye dhambi wanajua jehanamu ni mahali ambapo ni hatari, mahali ambapo si pa mchezo. Hivyo ndo maandiko yanatuuliza, ninyi nyoka, ninyi uzao wa nyoka wenye sumu, mtaiepukaje hukumu ya jehanamu? Yeah. Tutaepukaje hukumu ya jehanamu tusipoamini Injili, tusipotii Injili? Tutaepukaje hukumu ya jehanamu? Winifrida, utaiepuka vipi hukumu ya jehanamu usipoamini chenye unasikia? Imani chanzo chake ni kusikia, Romans 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia, na Winifrida sasa unasikia, unastahili uamini. Uamini chenye Yesu alikufanyia msalabani, Winifrida. Ya watu wanasemanga yo Yesu alikuwa rafiki wa wenye dhambi, alikula na makahaba, alikula na watoza ushuru. Wanasahau alikuja ili awaonyeshe upendo, watubu na wageuke, waingie mbinguni, sio wakae katika ukahaba, sio wakae katika kukula rushwa. Mungu ni Mungu ambaye huwezi ukamuonga, na siwezi nikamuonga. Mungu hahongwi. Je, kuingia mbinguni tu ni niache dhambi, niungame dhambi, nitubu na nigeuke na niweke imani tu kwa Kristo. Hiyo tu ndio njia peke yake ya kuingia mbinguni. Hiyo ndio njia peke yake ya mwanadamu kuingia mbinguni. Mimi wakati nilikuja, ilifika mahali tu kwa neema ya Mungu, hata kabla sijaenda kanisa nikaacha maisha machafu. Mimi kabla hata nianze kwenda kanisa, sijazaliwa kwa misingi ya kwenda kanisani mimi. Nilizaliwa kanisa, nilikuwa naweza enda hata mara moja kwa mwaka ama mara mbili. Mama yetu alikuwa mtu ambaye mkishinda shule hizi siku 5 ama 6, maana hata Jumamosi kuna tuition mnaenda. Jumapili ambao mnafaa mwende kanisani, mnaambiwa mwende kazi. Kwa hivyo kwa mwaka nilikuwa naweza enda kanisa mara mbili ama moja. Nikamaliza shule, nikakuja mjini, nikaanza maisha machafu sasa, maana hapa sina wazazi karibu, sina mtu ananiambia chochote. Lakini nikakaa na maisha machafu, na kwa neema ya Mungu tu ikafika mahali nikaona hii maisha nitaenda nayo mpaka wapi? Nikaacha. Kwa neema tu ya Mungu nikaacha. Sijaambiwa niache na pastor, sijaambiwa niache na yeyote. Nikaacha kila kitu. Ikafika mahali nikakuja nikaoa, nikaanza kwenda kanisa. Mimi najua sasa nikienda kanisa nikikufa nitaenda mbinguni. Hiyo tu ndo nilikuwa nayo katika akili yangu. Sasa nimeoa nianze kwenda kanisa nitaenda mbinguni. Sikujua kwamba ili uingie mbinguni mpaka uzaliwe mara ya pili katika mauti ya Kristo. Sikufahamu hilo. Na nikawa tu mshirika wa kanisa, lakini sina uhusiano na Yesu Kristo. Na hivyo ndo watu wengi wako, hata Makongolosi iko hivyo, Mombasa iko hivyo, ulimwengu mzima watu wengi wako hivyo. Watu wenye wana wokovu wa kibiblia ulimwenguni ni wachache sana. Ni wachache sana. Watu wengi tu wako makanisani, lakini Hawana ufunuo wa Kristo. Kwa hivyo unafaa ufahamu kwamba kukuja mahali hapa unafaa uwe na shabaha. Kuja katika kusanyiko ukiwa na shabaha. Maana mimi nilikuwa naenda kanisa na sikuwa na shabaha, hakuna, sikujua chochote. Nilienda tu kanisa na nikapokelewa na nikakuwa mshirika wa kanisa. Sijawahi batizwa. Maisha yangu yote sikuwa nimebatizwa. Nimekuja kubatizwa tu wakati nimeokolewa kweli. Na nilikuwa naenda kanisani na pastor aniulizi uliwahi batizwa, uliwahi, aniulizi. Kwa nini? Yeye anataka tu sadaka yangu yenye anatoa. Anataka tu kanisa lijae, aonekane liko na watu wengi. Na mimi matumaini yangu ni nikifa tu niingie mbinguni, naenda kanisani, mke wangu na watoto tunaenda kanisani hivi. Kumbe nilikuwa katika shimo ambalo singeweza kutoka na singeweza kunasuka katika hii sumu, singeweza kuepuka hii jehanamu ambalo Mathayo 23:33 inazungumzia. Singeweza kuepuka. Kwa nini? Sikuwa nimezaliwa mara ya pili. Hata acha wokovu wa uongo. Sikuwa hata nimebatizwa, hata ubatizo wenye watu wengi wamebatizwa tu maji mengi na wakaambiwa wameokoka. Sikuwa na chochote. Nilikuwa tu kaenda kanisa na kurudi. Biblia hata sisomi, sina hata kwanza nilikuwa Biblia hata sina hata chochote, hata kwa simu sina Biblia. Yaani nilikuwa nipo nipo tu. Lakini siku moja Mungu akaleta neema, nikakutana na injili ya kweli kama venye ulikutana na injili ya kweli wewe pia. Wakati nilikutana na injili ya kweli kweli, nilitambua kwamba sina Kristo na nikifa naingia jehanamu. Na nikaanza kutubu na kugeuka kabisa. Maana nilijua hata kama sizifanyi dhambi zangu bado ziko kwangu. Kwa hivyo kuna hitaji lako ugeuke. Usifurahie kuja tu katika ushirika mpendo. Usiwe na furaha tu kuja katika ushirika. Sisemi usije, sikwambii kaa nyumbani. Lakini usiwe tu na furaha kuja kwa ushirika na uwe tu na amani hapo. Hapana, haifai iwe hivyo. Shetani kuna kaamani ka uongo anapeanga mtu akiwa katika toba. Ya unakuwa ufanyi dhambi ni sawa. Lakini anakufanya unasahau kwamba bado hazijaoshwa, hazijaondolewa. Sumu bado iko katika mwili wako bado. Sumu iko katika mwili wako bado. Yeah. Na usiwe na ile mentality anataka niokolewe kama fulani pia. Hiyo inaweza sababisha pia ukakaa katika toba muda mrefu. Usitarajie uokolewe kama Abrahamu ama kama mimi ama kama mtu yeyote ambaye umesikiliza ushuhuda wake katika mtandao. Mungu njia zake sio kama njia za wanadamu. Mungu atakukujia na njia yote yenye itakupendeza. Chako ni utubu na ubaki kulilia Mungu rehema na uwe na tarajio la kuepuka jehanamu. Uwe na tarajio la kukutana na Kristo, uepuke jehanamu. Maana pasipo kukutana na Kristo ni jehanamu tu. Paulo asingekutana na Kristo, angeendelea tu na ziara zake za kuua watu, kuua mitume, kuwaburuta, kuwatesa. Angekufa tu akiwa anajua sheria za Ufarisayo, hayo mambo kama hayo tu. Paulo angeingia jehanamu. Lakini wakati Yesu alijifunua kwa Paulo, huo ndio ulikuwa mwisho wa maisha machafu ya Paulo. Na hivyo ndio itakuwa kwako Kristo akijifunua. Yesu hawezi akajifunua kwako na ukaendelea maisha, ukaendelea kupenda ulimwengu. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hivyo tamani sana kukutana na Kristo, uepuke hii jehanamu, utoke kwenye hii sumu. Winifrida, bado sumu iko katika moyo wako, bado uko na ule moyo wa Adamu, hujapata moyo wa Adamu wa pili ambao unaupata wakati tu unakutana na ubatizo wa Roho, unaamini chenye Kristo alikifanya. Kwa hivyo unafaa uwe na mzigo wa kutamani sana kukutana na Kristo. Acha tusonge mbele, tuangalie kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi 11. Mtu yeyote wapendwa ambaye anachezea dhambi ni mtu ambaye hajui hatari ya dhambi.
Ukishajua hatari ya dhambi, hauwezi ukaendelea kuchezea dhambi. Haiwezekani. Utaondokea dhambi kabisa kabisa. Maana dhambi ni hatari kabisa.
Ufunuo 14 mstari wa 19 na 20.
14:9 hadi 11.
14.
Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi wa 11.
Na mwingine malaika watatu akawafuata, akasema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudia huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwanakondoo, na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake.
Hivyo ndo maandiko yanasema. Amina. Yeah. Maandiko yanasema malaika watatu akafuata hao wawili akisema kwa sauti kubwa, kama mtu yoyote hanamwabudu huyo mnyama na sanamu yake na kutiwa chapa yake kwenye kipaji chake cha uso au kwenye mkono wake, yeye pia atakunywa mvinyo wa hasira ya Mungu. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye atainamia huyo mnyama ambaye maandiko anamtabiri, ama sanamu yoyote, iwe ni ya Maria, ama sanamu ambayo umeitengeneza wewe mwenyewe katika moyo wako, yaweza ikawa ni kazi. Kuna watu wamefanya kazi kuwa sanamu zao. Majukumu ya nyumbani unayafanya kuwa sanamu, unaweza kosa hata muda wa kusoma Biblia. Kuna watu wamefanya hata TV kuwa sanamu, ama kukaa katika kusikiliza vitu kwa simu, kutazama vitu ambavyo vinachukua muda mwingi. Yaani umetengeneza sanamu yako mwenyewe, hata si ya kusimamisha. Sanamu tu inaweza ikawa chochote ambacho unakipenda zaidi ya Mungu ambaye amekuumba, amekupa pumzi. Mungu anasema watu kama hao watakunywa mvinyo wa hasira ya Mungu ambao utakuwa hujachanganywa. Yaani Mungu atakuwa na hasira dhidi ya mtu kama huyu mara mingi zaidi. Hasira. Hasira. Ukiangalia mstari wa 10 maandiko anasema yeye pia hatakunywa mvinyo wa hasira kali ya Mungu ambao imemiminwa katika kikombe cha ghadhabu yake pasipo kuchanganywa na maji. Naye atateswa kwa moto uwakao na kiberiti. Yeah. Yaani hii ni hatari sana kama uko katika hali ya kuchezea uovu ama kuchezea dhambi, hali ya kutokuamini kwa sababu ya sanamu ambazo umejitengenezea zinakusababisha usiamini kile ambacho Yesu alikifanya. Uko katika hali ya hatari sana. Kwa hivyo chochote ambacho kinaweza kikakutenga usiamini kile ambacho Yesu alikifanya, unafaa uachane nacho kabisa. Maana kuna hatari ya moto wa jehanamu. Kuna hatari ya moto wakao na kiberiti. Kuweni makini sana. Kuwa makini sana. Maandiko anasema naye atateswa kwa moto wakao na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Unaona ni uchungu kiasi gani kuteswa na moto. Kuteswa na moto wa jehanamu mbele za Kristo na mbele za malaika. Yaani Yesu ambaye alisulubiwa, akafa msalabani, akazikwa na akafufuka ili uhesabiwe haki, na ukakataa kuamini kile ambacho alikufanyia. Haya ndo yatakuwa malipo. Maana ulikataa kuamini chenye nilikufanyia msalabani. Hata ukaitana pale, Yesu atakuwa anakuangalia tu. Anakuambia Winifrida, ulikataa kuamini chenye nilikufanyia Kalvari. Tulia hapo hapo tu uteseke. Chomeka, sina huruma nawe. Winifrida, jehanamu hapana huruma. Hiyo ndo unafaa ujue. Jehanamu patakuwa pamejaa uwepo wa Mungu, hapana huruma. Ni uwepo wa Mungu tu kuchomeka tu. Hapana huruma jehanamu. Hautawahi pata huruma jehanamu, Faraja.
Jehanamu hakuna huruma. Huruma ni sasa hivi wakati unapumua. Wakati huu unapumua ndio huruma. Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 9, maandiko yanasema watu wengi hudhania Mungu amekawia kutimiza ghadhabu yake ama hukumu zake, lakini hajakawia. Anavumilia watu ili wafikie toba. Lakini sisi tunaona hii neema ambayo Mungu ametupea ni ya kuchezea. Mwisho wake ni hapa mahali, kuchomeka mbele ya malaika watakatifu na Yesu Kristo. Mwana kondoo ni Yesu Kristo. Mstari wa 11 maandiko yanasema nao moshi wa mateso yao upanda juu milele na milele. Ya, hivyo. Yaani moto wa wenye dhambi ambao walikuwa duniani na wakasikia Injili na wakakataa kuiamini. Wakakataa kuamini chenye Yesu alifanya msalabani. Wakakataa kukubaliana na kwamba Kristo alichukua dhambi zao na zikahukumiwa katika mwili wake na akamwaga damu akaziosha. Wale ambao walikataa kuamini hicho watachomwa milele na milele na moshi wao utapaa juu milele na milele. Na hilo halitazuia Mungu kutukuzwa. Malaika watakuwa tu wanashuka chini wanasema uinuliwe utukuzwe Mungu. Mungu utukuzwe. Hivyo tu. Hiyo tu. Mungu akikuweka jehanamu atabaki kuwa mwenye haki. Kwa hivyo ni jukumu lako ujue utaendelea kukaa katika hali ya wepesi katika neno la Mungu ama utatubu na ugeuke. Ya, usikae kama umeridhika katika kusikiliza neno, unasikiliza neno, unasikiliza sermon tu umeridhika. Hiyo ni hali ya hatari sana. Hiyo ni hali ya hatari sana. Wajua saa zingine naweza nikawa nina kiburi lakini sijui kimejificha. Kuna kiburi ambacho huwa kimejificha ambacho waweza kuwa unasikiliza neno la Mungu lakini unachukulia tu si ni kuandikwa iliandikwa. Sawa, iliandikwa. Lakini Warumi 1:16 Injili inasema namna gani? Neno la Mungu lina nguvu. Ni nguvu iletayo wokovu. Ya, iliandikwa lakini huyu ni Kristo huwa anazungumza. Wakati unasoma neno ni Kristo anakuzungumzia. Mungu ndiye huwa anakuongelesha. Kwa hivyo unafaa ili uepuke haya, ni uache tu kuchukulia neno la Mungu kwa wepesi, ni uache upuuzaji. Ukiendelea kusoma hiyo 11 14:11, Ufunuo 14:11 inasema hakuna mapumziko. Ya, hakuna raha. Hakuna raha kule. Jehanamu hakuna mapumziko. Jehanamu ni mahali pa kuteseka. Yaani moto uliwashwa, uliwashwa. Moto uliwashwa, uliwashwa. Ni hivyo tu. Ni kama wimbo ambao umeweka kwa simu na ukauweka ujirudie tu peke yako, ujirudie. Ni kusonga tu kusonga. Jehanamu yaani moto ukiwaka uliwaka. Ukichomeka ulichomeka. Na utakuwa na mwili ambao hauishi, sio huu mwili. Uko na mwili ambao hauishi, uchomeki, unachomeka na hakuna siku utaisha. Ndio maana jehanamu ni dhiki na mateso milele na milele. Ona jinsi ambavyo ilivyo hatari. Ona jinsi ambavyo ilivyo hatari kuanguka mikononi mwa Mungu mwenye hasira na ghadhabu, alafu haukuamini Kristo, sasa akuweke jehanamu. Itakuwa hatari sana. Pale mahali hapana mapumziko mchana wala usiku, kwa wale wamwabuduo huyo mnyama na sanamu yake, au kwa yeyote anayepokea chapa ya jina lake. Ona hitaji lako. Ona hitaji lako la kuacha wepesi katika neno la Mungu. Chukulia kila vasi inayosoma ama unayoisoma jinsi ambavyo Mungu anakusudia uichukulie. Acha kusoma verse tu kama unasoma novel. Hizi sio novel. Kwa hivyo angalia sana na niangalie sana. Tuende katika kitabu cha Ufunuo 9. Ufunuo 9
Ufunuo 9.
mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza.
Ufunuo 9 mstari wa kwanza.
Hadi wa Ufunuo 9 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Malaika wa tano akapiga baragumu. Nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimo. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walio nayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiwazuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa makuu. Nasema maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge au mapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watafuta mauti, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia.
Naamini unaona hii hatari. Unaona hii hatari. Maandiko yanasema siku hii utakuwa unatafuta kifo, kifo kinakukimbia. Ya, unateseka, lakini unatamani ukufe, kifo kinakimbia. Huwezi ukakufa. Ukiangalia mstari wa pili, kuna malaika amepewa ufunguo na akafungua shimo fulani, na moshi ukapanda kutoka humo kama moshi wa tanuru kubwa sana. Jua na anga vikatiwa giza na ule moshi uliotoka katika hilo shimo. Hizi zitakuwa siku za hatari sana. Hii itakuwa siku ya hatari sana wapendwa. Itakuwa siku ya hatari ambayo mwanadamu atatamani heri nisingezaliwa kama hakumwamini Kristo. Kama hukuamini kazi ambayo Yesu aliifanya msalabani, yaani utatamani hata ufe, lakini kifo kitakuwa hakipo karibu na wewe kabisa. Mstari wa 3 tunasema ndipo katika ule moshi wakatoka nzige wakaenda juu ya nchi, nao wakapewa nguvu kama zile za nge wa duniani. Naamini kila mtu hapa anajua nge. Yule akikuuma unasikia uchungu ambao ni mkali sana, si ndio? Sasa uchungu ambao utasikia hii siku kwa wale ambao walikataa kuamini Kristo utakuwa uchungu zaidi. Yaani utakuwa uchungu zaidi. Utakuwa uchungu zaidi. Na hawa nzige wanapewa ruhusa ya wasidhuru majani, wasidhuru nyasi, wadhuru wanadamu peke yake, wale ambao hawana muhuri wa Kristo katika vipaji vya nyuso zao, wale ambao hawakupokea ufunuo wa Kristo, wale ambao hawakumwamini Kristo, hawakuamini Injili. Haya mateso yatakuwa kwa ajili yao. Kama ulisikia Injili na ukakataa kutii Injili, ukakataa kumwamini Kristo, haya mateso yatakuwa kwa ajili ya watu kama hao. Ya ulikataa kuamini Kristo ama ulikataa kutii chenye Mungu alikuwa anakuzungumzia wakati unasoma neno, haya ndo mateso utakuwa unapitia. Wakaambiwa wasidhuru nyasi ya nchi wala mmea wala mti wowote, bali wawadhuru wale watu ambao hawana muhuri wa Mungu kwenye vipaji vya nyuso zao. Hivyo ndo maandiko yanasema.
Huyu anakaa na huyu hapa, alafu huyu anakaa na huyu na huyu hapa, huyu na huyu anakaa na huyu hapa, huyu na huyu anakaa na huyu,
Hawa nzige watapewa nguvu ya kutesa. Watapewa nguvu ya kutesa watu kwa muda wa miezi 5. Watu ambao walikataa kumwamini Kristo kwa sababu ya uoga.
huyu na huyu
Watu ambao walikataa kumwamini Kristo maana hawakutaka kuacha maisha machafu.
na huyu.
Haya yatakuwa mateso maradufu ya uchungu ambao Unauhisi ukiumwa na nge wa kawaida. Yaani itakuwa siku ambayo ni baya zaidi. Hii siku ni siku ambayo mtu atatamani hata akufe, lakini kifo kinakukimbia Winifrida. Sasa unaweza tamani kufa ukachukua kamba ukajihangi hapa na Mungu akakubali tu ukakufa. Lakini hii siku unatafuta kifo, kifo kitakukataa. Hata ukachukua kamba ukajikata ujinyonge haukufi. Kwa nini? Mungu anataka uteseke, maana ulikataa kuamini sadaka ambayo aliitoa. Yeah, ulikataa kuamini sadaka ambayo Mungu aliikusudia na akaona iko sawa na ni bora zaidi kwa ajili ya upatanisho wa ulimwengu na yeye. Lakini ulikataa kuamini. Mateso. Mateso maradufu. Mateso maradufu. Hakuna mtu anatamani mateso kama haya. Hakuna mwanadamu anatamani mateso kama haya.
Huyu na huyu anakaa.
Hakuna mtu hata mmoja anatamani kuteswa na moto, kuteswa na nzige, kuteswa na funza.
Wakati na huyu
Funza ambao wanauma na haukufi. Wapendwa, unafaa ufanye mapatano na Mungu kweli. Unastahili ufanye mapatano na Mungu. Kama hauna mapatano na Mungu, fanya mapatano na Mungu. Fanya mapatano na Mungu. Hii ni hatari kubwa sana. Hii ni hatari kubwa sana ambayo sitamani nifike pale na hautamani ufike pale. Hatari, hatari kubwa kabisa. Tuangalie Warumi.
Ndipo
Warumi 2 mstari wa 5.
Kitabu ni Warumi 2 mstari wa 5. Bali kwa kadri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu.
Hivyo ndo maandiko yanasema, kwa sababu ya ukaidi. Ukaidi chenye kinasababisha mwanadamu asiamini injili ya Kristo huwa ni ukaidi, sio kitu kingine. Ukaidi. Ya moyo wako ni wa ukaidi, ni mgumu, haukubaliani na chenye neno linasema. Huo ndo ukaidi. Kutokuamini ni kutokukubaliana na chenye Mungu anakuongelesha. Kutokuamini ni kutokukubaliana na chenye Mungu anakuongelesha, ukaidi. Sasa maandiko yanasema kwa sababu ya ukaidi wenu na mioyo yenu isiyotaka kutubu, mnajiwekea hakiba, mnajiwekea hakiba ya ghadhabu dhidi yenu wenyewe kwa siku ile ya ghadhabu ya Mungu, wakati siku ya hukumu itakapofunuliwa. Hii itakuwa siku ambayo utakumbuka vitabu zote Winifrida zilizosomwa katika samoni zote ambazo ulikuwa unahudhuria, utakuwa unazikumbuka. Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, nilisikia nikakataa kuamini. Warumi 8:3, dhambi zangu zilihukumiwa kwa mwili wa Kristo. Waraka kwanza wa Yohana 2:24, mtini Kristo alibeba dhambi zetu akafia pale. Lakini utazikumbuka zote. Hiyo nataka nikwambie ukweli. Hiyo siku utakumbuka. Lakini nilikataa kutii, nilikataa kuamini kwa sababu ya ukaidi. Sasa huu ukaidi ndio utakusababisha uingie jehanamu kama hautaamini chenye Yesu alifanya msalabani. Huu ukaidi. Ukaidi. Maandiko yanasema leo ukisikia sauti yake usiendelee kufanya moyo wako kuwa mgumu. Achilia moyo wako mbele za Mungu kama vile Hana aliachilia moyo wake kwa Mungu. Mimina moyo wako mbele za Mungu. Ambia Mungu, fanya kazi ndani ya moyo wangu. Nahitaji rehema zako. Najua sizistahili, lakini naomba nisaidie. Nisaidie, nipe imani. Niamini chenye Kristo mwana kondoo alinifanyia pale Kalvari msalabani. Kuna watu hata kwa kusikia injili hawajawahi vunjika kwa ajili ya maisha machafu ambao wameishi. Hawajawahi vunjika kwa sababu ya damu ya Kristo ambao walisababisha ikamwagwa, damu ambayo haikuwa na hatia.
Hilo ni jambo linastahili likufanya uvunjike na ulie sana. Maana hii siku ya ghadhabu ya Mungu, wajua unaendelea kujiwekea akiba. Mungu tu wewe unakusanya hasira, yaani unasababisha Mungu tu anakusanya tu hasira tu dhidi yako. Wasioamini mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndio mauti ya pili. Wasioamini, waoga, watu ambao waliogopa kumwamini Kristo, watu ambao walisikia Injili na wakashupaza mioyo yao kama Farao, wakakataa kuamini kile Yesu alifanya msalabani. Hakuna mtu hata mmoja ataingia mbinguni pasipo kuamini chenye Yesu alifanya msalabani. Hakuna. Huwezi ukamwona Mungu wakati hujaamini Kristo na ukakaa maisha ya utakaso. Kwa hivyo kuwa makini sana na haya maisha ambayo unaishi. Kuwa makini sana. Soma mstari wa 6.
Ufunuo Warumi 2:6, ambao katika hao nyinyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo.
Warumi 2:6.
Nimesoma ni moja. Asema atakaye mlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Yeah. Tafsiri yangu inasema kwa maana Mungu atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Hivyo ndio Mungu anasema.
Mama, mama, bana baba,
Kwa hivyo kwa matendo yako machafu ukifa unalipwa kwa hayo hayo. Na malipo ya matendo machafu ni kuingia jehanamu.
yana baba,
Malipo ya matendo machafu ni dhiki na mateso jehanamu milele na milele. Hiyo ndo malipo ya matendo machafu.
shan, mama, baba, mama,
Hivyo ndo maandiko yanasema.
mama,
Malipo ya mtu ambaye hajaamini Kristo, ambaye alikuwa muoga, alikataa kuamini Injili, ambaye alikataa kutii sauti ya Mungu, malipo yake. Tuko pamoja, mnanisikiliza kweli? Malipo yake ni moto wa jehanamu milele na milele. Si usione Mungu anasema usione Mungu anasema kwa maana Mungu atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yako, ufikirie kuna malipo ingine. Matendo kama ni machafu, malipo ni jehanamu. Kama uliamini na ukakaa maisha masafi, unalipwa kuingia katika uzima wa milele mbinguni. Utakula meza moja na Abrahamu, Isaka na Yakobo. Lakini kama matendo yalikuwa machafu ni jehanamu. Hiyo tunakuhakikishia. Maana iko katika maandiko. Iko hivyo. Ukiangalia Warumi 14 mstari wa 12 unaweza soma.
Kitabu ni Warumi
14 mstari wa 12.
14 mstari wa 12. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
Hivyo ndo maandiko yanasema. Warumi, Waebrania 9, Waebrania 9:27 inasema kama vile mwanadamu ambaye amewekewa kufa mara moja na baada ya kufa akabili hukumu. Sasa hiyo siku ya hukumu sasa. Hiyo siku ya hukumu ukifa na nafsi yako Mungu aiinue sasa, ije mbele ya haki, itoe hesabu zake. Hapo ndo bifu na bichi litajulikana. Maana maandiko yanasema kila mtu atatoa hesabu yake. Yeah, inasema hivyo katika Warumi 14:12. Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Hiyo siku utasimamishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Mungu anataka kujua Silvana ulikaa maisha gani? Yeah, hivyo. Ulikaa maisha gani? Je, ulikubaliana na Injili na ukatii? Haya, baada ya kutii Injili na ukaamini na ukaokolewa, Mungu aangalie matendo yako. Haya, tangu kuzaliwa kwako ukazaliwa ukiwa muovu na ukaendelea na uovu, ukaendelea na maisha, ukaendelea na hiyo dhambi ya Adamu, ukakuja ukapambanua, ukajua jema na mbaya.
Dhambi ya Adamu ikaanza kuzaa matunda: uzinzi, uasherati, wivu, chuki, fitina, faraka, uzushi, matunda haya. Ukakuja kukutana na neno la kweli, ukakutana na injili ya kweli, ukahubiriwa kweli, ukaona ufunuo wa dhambi zako kweli, haya nayafanya, lakini ukashupaza moyo, ukakataa kuamini. Mungu atakwambia mkono wako ni wa kushoto, mbuzi zitasimama mkono wa kushoto. Kondoo ambao waliamini wakakaa maisha masafi ya utakaso hadi mwisho, hao watakuwa mkono wa kulia. Alafu sasa hizi mbuzi jehanamu. Ndio maana nawaambia hakuna excuse hata moja. Yaani hakuna mapatano utafanya na Mungu siku ya hukumu. Mapatano ni ufanye na Mungu wakati unaishi. Siku ya hukumu hakuna mapatano. Hakuna mapatano siku ya hukumu, wapendwa. Hakuna. Hakuna. Ni Morris afanye mapatano saa hii, Winifrida na kila mmoja hapa afanye mapatano saa hii na Mungu. Maana hakika ukifa kama Kristo hajaumbika ndani ya moyo wako, kama moyo wako hajafanyika tohara, kama moyo mgumu haujatolewa ukapata moyo mpya na roho mpya, Roho Mtakatifu wa Kristo, ukifa mahali pako ni jehanamu tu. Hakuna mahali pengine unaweza ukaingia kama huna tohara ndani ya moyo wako. Huwezi Ufunuo 21:27, kitu kichafu hakiwezi kikaingia katika yale makao. Mbingu ni ya watakatifu, jehanamu ni ya wale waliokosa kutii, wanaingia pamoja na malaika waasi na shetani. Jehanamu. Jehanamu ni mahali ambapo, yaani nikikumbuka hapo mahali huwa, kulingana na venye maandiko yanaelezea jehanamu, nikikumbuka si mahali pa mchezo. Mahali pa kilio na kusaga meno. Yaani unalia na unasaga meno. Si mahali pa kucheka. Pale hautawahi cheka. Kama sasa unapata muda wa kucheka, jehanamu hautawahi cheka. Hautawahi cheka. Kumbuka tu story ya Lazaro na tajiri, Luka 16. Pale hakuna kucheka. Pale hakuna kucheka pale. Na ili uepuke jehanamu ni uamini chenye unasikia. Ni uamini tu chenye unasikia. Ni uamini chenye unasikia ili uepuke jehanamu. Hakuna mtu ambaye ni mpuuzaji anaweza akaepuka jehanamu. Mpaka upuuzaji uweke kando kama unataka kuingia mbinguni.
Yes.
Warumi 2.
Yes, yes, yes. Yes, yes.
Warumi 2.
Ngoja kidogo. Acha tuangalie Mithali 1. Mithali 1:24, unaweza soma hadi 28.
Mithali 1 mstari wa 24.
Hadi 28.
Naam, nasoma. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli. Dhiki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, wasinione.
Hivyo ndo maandiko yanasema. Hivyo ndo maandiko yanasema, wapendwa.
Mithali 1:24, maandiko anasema, lakini kwa kuwa mlinikataa nilipowaita. Yeah. Wakati uko katika neno la kweli, unasikiliza neno la kweli, lakini hauamini chenye Mungu anakuzungumzia, unakataa chenye Mungu anazungumzia. Unakataa kutii sauti ya Mungu, unakataa Mungu anakuita, unamkataa. Maana ukitii na uamini, inamaanisha umekubaliana na Mungu. Lakini kwa kuwa mlinikataa nilipowaita, na hakuna yeyote aliyekubali niliponyoosha mkono wangu, kwa kuwa mliyapuuza mashauri yangu yote na hamkukubali karipio langu, mimi nami nitawacheka katika maafa yenu. Hivyo ndo maandiko yanasema, tafsiri yangu. Mimi nami nitawacheka katika maafa yenu, nitawadhihaki wakati janga litawapata. Mungu anaishi kukuita kila siku. Unakuja unasikia neno hapa, Mungu anakuzungumzia, anakuita. Anakuita. Unakataa. Unakataa kuamini chenye Mungu anakuzungumzia. Mungu anasema ile siku ambayo utakuwa jehanamu sasa, yeye atakuwa anakucheka. Atakuwa tu anacheka. Kwa nini? Atakuwa mwenye haki kwa kuwa alitoa sadaka ambayo ni Kristo, ili uamini kwamba dhambi zako ziliwekwa pale na zikahukumiwa na zikaoshwa, lakini ulikataa. Ulikataa kuamini. Mungu atabaki kuwa mwenye haki. Mungu akikuweka jehanamu atabaki kuwa mwenye haki. Kwa nini? Ezekieli 18:32, Mungu anasema yeye hafurahishwi na kifo cha mtu awaye yote anayekufa katika hali ya uovu. Kwa nini hafurahishwi? Kwa kuwa alitoa sadaka. Kwa hivyo hawezi akafurahia wakati unakufa ndani ya dhambi. Furaha ya Mungu ni wakati umesikia, umetii na umeamini chenye umesikia. Hiyo ndio furaha ya Mungu. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu, ulimwengu wote uamini, uokolewe na watu wakae maisha masafi na waingie mbinguni. Lakini kama ni upuuzaji, jehanamu tutaingia sote. Kama tutakaa katika kutokutii chenye Mungu anazungumza, tutatumbukia jehanamu. Isaya 5:14 maandiko yametuambia kuzimu inaongeza hamu, inapanua kinywa chake kila siku kupokea wenye dhambi ambao wamekufa nje ya Kristo. Jehanamu Mungu atakudhihaki. Ndio maana tumesoma kwa Ufunuo 14 kwamba Yesu atakuwa, watu watachomeka mbele ya mwana kondoo na malaika. Mungu tu atakuwa ame relax. Kwa nini? Haitamsumbua Mungu. Imsumbue vipi wakati alitoa sadaka? Na wewe mwenyewe tu kwa upuuzaji ukakataa kuamini. Haitasumbua Mungu. Haitasumbua Mungu. Atatukuzwa leo, kesho na hata milele. Atabaki kutukuzwa tu. Yeah, hivyo ndo Mungu anasema ukiangalia mstari wa 26, mimi nitawacheka katika maafa yenu, nitawadhihaki wakati janga litawapata, wakati janga litawapata kama tufani, wakati maafa yatawazoa kama upepo wa kisulisuli, wakati dhiki na taabu zitawalemea jehanamu. Sasa wakati dhiki na mateso, funza wanakuuma jehanamu, zinge wanatesa, my friend, itakuwa siku ya kuhuzunisha sana. Ni afadhali uhuzunike leo. Ni afadhali uombe Mungu akupe huzuni ya kimungu iletayo toba, iletayo wokovu. Yeah. Usijaribu tafadhali. Usijaribu kushikilia ubatizo wa uongo na wokovu wa uongo tafadhali, na kuomba. Tafadhali. Tafadhali. Kubali tu chenye Mungu anakuambia. Kubali tu chenye Mungu anakuambia. Tafadhali. Tafadhali. Hata tukaangalia katika maandiko vizuri, hautaona mahali Yesu Kristo aliambia watu njooni mbele wenye mnataka kuokoka. Aliambia watu tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni. Na Yesu alikuwa na uwezo wa kusimama tu na kusema ulimwengu wote kila mtu aokoke na aokoke, hata wenye tutakuja kuzaliwa. Lakini alisema watu watubu. Mitume watu watubu. Manabii watu watubu. Alafu mapasta leo anaambia watu njoo nikuombee sala ya toba uokolewe, ambayo hata kwa Biblia haipo. Tuwe makini sana wapendwa. Tuweni makini sana na chenye tunasikia.
Wakati unasema nataka kumfuata Yesu, unafaa utambue kuna Yesu wengi wa uongo wako huku. Kuna Makristo wako huku wengi sana. Kwa hivyo wakati unasema nataka kumfuata Kristo, hakikisha unamfuata Kristo wa Biblia. Hakikisha unamfuata Yesu wa Biblia. Yeah, nilikuwa kanisani lakini nilikuwa sijaokoka. Nilikuwa na ushirika na kanisa, nilikuwa sina ushirika na Kristo. Walio na ushirika na Mungu hao ndo wameokolewa. Wala wako na ushirika na Mungu ambao walipokea ufunuo wa dhambi, wakapata huzuni ya kimungu, wakapata toba ya kweli, wakaamini kazi ambayo Kristo alifanya msalabani. Hao ndo watairithi mbingu. Tofauti na hiyo, haijalishi kanisa lako lilikuwa, ulikuwa mtumishi na kanisa lilikuwa kubwa kama la Ezekiel wa Kenya ama pastor mwingine yote ambao unamjua mkubwa ako na makanisa mengi. Haijalishi ulikuwa na wafuasi milioni ngapi, utaingia na wao wote jehanamu. Mungu hakompromise na dhambi. Mungu hana ushirika na dhambi. Hana. Mungu ni mtakatifu. Anatuambia iweni watakatifu kama mimi jinsi nilivyo. Na kama Mungu anatuambia tuwe watakatifu, inamaanisha ni tufuate misingi ya Biblia penye wokovu unastahili. Si njoo mbele. Hata huja huzunikia dhambi zako, hata hujui hatari ya dhambi. Yaani maybe hata sermon yenye imeshirikiwa pale ni kuhusu ndoa, penye watu wanafaa wakae vizuri kwa nyumba, na pastor anasema njooni mbele wenye wanataka kuokoka. Damu imehubiriwa, toba imehubiriwa. Kuweni makini sana wakati unakataa kweli unafuata uongo. Tafadhali wapendwa, mimi nahuzunikia nafsi yenu. Mombasa tunahuzunikia nafsi zenu kila siku, tunawaombea.
Amen.
Tunawalilia kila siku. Kila mtu aliye na wokovu wa kweli wa kibibilia anahuzunika kwa ajili ya wenye dhambi na kuwaombea kila siku. Hata wenye hawajui, unaombea ulimwengu wote. Watu wajue kweli, watoke kwenye giza. Maana ulimwengu umejaa giza. Na Mungu akikupa neema uwe nuru, kuwa nuru kweli kweli. Ng'aa na nuru yako iangaze na kwa wengine, si kwako tu nyumbani, na kwa wengine. Ndio maana Mungu ametutoa Mombasa, ametuleta Makongolosi, Mbeya, Tanzania. Kuweni makini sana. Kuwa makini sana. Sioni venye naweza simama hapa nihubiri. Sioni venye naweza simama pale soko la Makongolosi nihubiri kuhusu kitu kiko tofauti sana na damu na toba na imani, alafu bado niambie watu wasimame waombewe sala ya toba. Nitakuwa mnafiki. Nitakuwa mjinga mkubwa zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni. Kwa hivyo kuwa makini sana. Afadhali muwe watatu ama muwe wawili ama wanne, lakini ambao mnachambua neno la kweli, mnasikiliza neno la kweli. Usifuate wingi, usione kanisa imejaa, ufuate hilo. Fuata neno la kweli ambalo litakomboa nafsi yako kwa uweza wa Roho Mtakatifu na nguvu ya Injili ya Kristo. Yeah. Wewe ukie tofauti na hilo, utaangukia hapa mahali ambapo Mungu anasema atakucheka ukiwa jehanamu, atakudhihaki. Hivyo ndo Mungu anasema. Mungu anasema uwadhihaki wa wenye kudhihaki, wale ambao wanadhihaki Mungu anasema na yeye uwadhihaki. Kwa hivyo ni afadhali nikubali nihukumiwe nikiwa ulimwenguni kuliko hukumu ya jehanamu. Mstari wa 28 maandiko anasema ndipo watakaponiita lakini sitawajibu. Jehanamu Roho wa Kristo amewaambia vizuri, utakuwa unaita Yesu, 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 anakuangalia tu na malaika wamekaa, wamepozi, wamerelax, wametulia tu, wanaangalia venye unachomeka, funza wanakutesa, wanakuangalia tu. Kwa nini? Nilisulubiwa na ukakataa kuniamini. Nilisulubiwa ulikataa kuniamini. Ama maybe unataka Kristo ashuke mwenyewe katika mwili kama miaka 2025 ambayo imepita. Kule kuzimu, Luka 16. Abrahamu aliambia tajiri, hao ndugu zako ambao unatamani nitume watu wakawaonye, wako na Musa, Wako na manabii. Yeah. Kwa hivyo na wewe kama hautatii chenye Roho wa Kristo anazungumza kupitia madugu ambao amewaweka mbele yenu, ama kama hautatii chenye Mungu anakuzungumzia hata wewe binafsi nyumbani kwako wakati unasoma neno la Mungu, kama hautatii, tofauti na hiyo tu ni kuita Mungu ukiwa jehanamu na akatae kukujibu. Yeah, Mungu anasema watanitafuta. Hiyo ni Mithali 1:28. Mungu anasema watanitafuta wasinipate. Hiyo siku utatafuta Mungu, umuite, unamuona, lakini utamtafuta akusaidie. Hiyo siku Mungu hatapatikana kwa msaada. Anapatikana leo. Leo anatoa msaada. Ukishuka unyenyekee na ulilie Mungu rehema penye inavyostahili. Mungu ni mwingi wa rehema. Huenda atakurehemu. Huenda atakurehemu. Mungu aliambia Kornelio kuwa Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Wokovu kwa Wayahudi, wokovu kwa Wayunani, wokovu kwa watu wa mataifa. Hana upendeleo. Vile Wayahudi walipokea Roho Mtakatifu na vile Wayunani walipokea Roho Mtakatifu, watu wa mataifa walipokea Roho Mtakatifu vivyo hivyo. Ya wakati Petro anahubiri nyumbani kwa Kornelio na Roho akashuka, Kornelio na watu wake pale wote wakapokea Roho Mtakatifu. Anauliza wenzake, kuna mtu yeyote anazuia watu hao kubatizwa kwa maji? Wamepokea Roho kama jinsi ambavyo tulipokea sisi. Kwa hivyo standard ya wokovu ni ile ile ya wakati wa mitume, hiyo hiyo ndo iko mpaka leo. Ya, ni uamini Kristo ajifunue kwako, ndo hayo mengine yafuate. Ni uamini kile ambacho unasikia kama unataka uepuke jehanamu. Ili tuepuke jehanamu ni tutii. Tutii chenye Mungu anazungumza tafadhali. Kwa hivyo tusijaribu kuwa watu wa kupuuza. Hapana. Tusiwe watu wa kupuuza. Tuwe watu wa kutii tu chenye Mungu anazungumza. Tuwe watu tu wa kutii chenye Mungu anazungumza. Yeah. Jehanamu si mahali pa mchezo. Jehanamu sio mahali pa mchezo. Si mahali pa mchezo pale. Ni mahali ambapo ni pa hatari sana. Ni mahali pa hatari sana. Tuangalie kitabu cha, hatuko mbali kumaliza. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume, tuangalie 17 mstari wake ni wa 30.
Matendo ya Mitume 17:30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Zamani zile za ujinga ni zipi, Winifrida, hizo zamani za ujinga? Unazifahamu? Zamani za ujinga ni zile nyakati ambazo tulikuwa katika dhambi. Zile nyakati ulikuwa katika uovu na unafurahia. Mungu anasema wakati huo alijifanya kama haoni, lakini leo anakuamrisha utubu. Anakuamrisha utubu. Uungame, utubu na ugeuke. Usiendelee kukaa pale. Unathibitisha toba yako kwa matendo. Ulikuwa mwizi, ulikuwa mlevi, saa hii hauibi, saa hii haulevi. Unathibitisha toba kwa matendo, utubu na kugeuka. Tuangalie hiyo Matendo 26, 26, Matendo ya Mitume, Matendo 26 mstari wa 19 na 20.
Matendo 26 mstari wa 19 na 20. Biblia inasema kuwa kwa hiyo, e Mfalme Agripa, Sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao.
Hivyo ndo maandiko yanasema. Huu ni ushuhuda wa Paulo akielezea mfalme Agripa jinsi ambavyo aliokolewa Paulo. Anasema mstari wa 19, hivyo basi mfalme Agripa, sikuacha kuyatii yale maono yaliyotoka mbinguni. Ule ufunuo ambao Paulo aliupokea wakati Kristo alijifunua kwake, hakuacha kutii. Na wewe kile ambacho unakisikia hapa, haufai uendelee kukiasi ama kukipuuza. Unafaa ushuke na unyenyekee na uombe Mungu kifanye kazi katika moyo wako, kigeuze moyo wako, kikupeleke hadi hatua ambayo unastahili. Hatua yenye unastahili ni kufikia imani. Hiyo ndo hatua ambayo unastahili. Ukiangalia mstari wa 20, Paulo anasema hakuyapuuza yale maono, mbali niliyatangaza kwanza kwa wale wa Dameski, kisha Yerusalemu na katika vijiji vyote vya Uyahudi na pia kwa watu wa mataifa, kwamba inawapasa kutubu na kumgeukia Mungu na kuthibitisha toba yao kwa matendo. Hivyo ndo Injili inasema. Hii inatuonyesha wazi kwamba kutubu hasira kila siku, hasira tena, ama wizi, niko kwa wizi leo nimetubu, kesho kwa wizi leo. Hii si toba, ni unafiki. Hii ni kudhihaki Mungu. Hii ni kuchezea neema ambayo Mungu amekupea. Huzuni ya kimungu ni neema. Toba ni neema. Kupata imani ni neema. Standard ya wokovu, kila kitu ni neema. Hata kupokea ufunuo wa dhambi utambue, kumbe nimekuwa nikikaa maisha machafu na yanamchukiza Mungu, ni neema. Wako wengi huku ambao hawana neema yenye uko nayo. Yote huwa ni neema. Lakini hiyo neema ukiipewa, si uichezee. Kama ni kutubu ni utubu na ugeuke. Hiyo ndo kudhibitisha toba yako kwa matendo. Ukisubiri imani. Unakaa tu ukililia Mungu rehema, tafadhali Bwana. Najua sistahili, mimi ni mwana wa Ibilisi. Ya wasio haki ni wana wa Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:10. Iko hivyo. Mtu ambaye hajaamini Injili ya Kristo ni mwana wa Ibilisi. Kwa hivyo unakuja mbele za Mungu ukitambua kwamba kweli mimi ni mwana wa Ibilisi na sina haki, ninishuke na ninyenyekee na nililie Mungu rehema. Anirehemu, hanitoe katika utumwa wa dhambi, anitoe kwenye umauti, hanilete kwenye ufalme wa nuru ambao ni ufalme wa mwanawe Yesu Kristo. Ni ufahamu kwamba kweli sistahili na ninafaa jehanamu. Sistahili Mungu, nastahili uniweke jehanamu. Na kama kweli Mungu ukiniokoa, acha ibaki tu rehema kwako. Acha ibaki tu kuwa ni neema. Ni neema. Kwa nini? Sikustahili huu wokovu, nilistahili uniweke jehanamu. Kwa mtu wa kupambanua. Yaweza ikawa kweli umetubu. Yaweza ikawa kweli umetubu vizuri, lakini jinsi ya maombi yako ikakuwa ndio shida. Hili ni jambo ambalo Mungu amependezwa kweli niliweke wazi. Waweza ukawa kweli umetubu na haufai kabisa kabisa kabisa, 100% hauko tena katika yale matendo yote machafu, lakini maombi yakazuia nuru ya Kristo kufika kwako. Maana yeyote ambaye hajaamini hana Kristo. Wakati uko na Kristo, wewe ndo mwana wa Mungu. Wale wameamini ndo wana wa Mungu. Wale ambao hawajaamini ni wana wa Ibilisi, kulingana na maandiko, si kwa ufahamu wangu, kulingana na maandiko. Kwa hivyo wakati nakuja mbele za Mungu, wakati nalilia Mungu rehema kama mwenye dhambi, nakuja mbele za Mungu nikitambua asili yangu kutoka Edeni. Kwanza mimi ni muasi, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni tambara chafu mbele za Mungu, sistahili.
Nakuja nikijua naenda mbele za Mungu ambaye ni mtakatifu, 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 na mimi ni tambara chafu, sistahili hata kidogo. Kwa hivyo nikija mbele za Mungu sitakuja kama nakuja kwa baba yangu, hapana. Nakuja kwa Mungu mimi kama hadui. Luka 18, Farisayo na mtoza ushuru. Mtoza ushuru anakuja mbele za Mungu na haki ya kibinafsi, natoa zaka, nafunga. Lakini mtoza ushuru anafahamu kwamba hana lolote zuri, anaambia Mungu, tafadhali Mungu nirehemu mimi mwenye dhambi. Anaona hata ni hatia ainue kichwa chake atazame juu. Kwa hivyo wewe na wewe pia, ama mwenye dhambi yote, wakati unakuja mbele za Mungu, unakuja ukifahamu wazi ndani ya moyo wako kwamba mimi ni mwana wa Ibilisi, mimi ni mwana wa Shetani. Kubaliana na Mungu kwamba wewe si wake, lakini unataka akufanye wake. Mungu anakufanya wake wakati tu umeamini. Kwa hivyo wakati unakuja mbele za Mungu, unakuja mbele za Mungu ukifahamu mimi sistahili, mimi ni mwana wa Ibilisi, na nakuja mbele za Mungu ambaye si baba yangu. Baba yangu ni Ibilisi. Baba yangu ni Ibilisi. Yeah. Usije ukiambia Mungu, baba yangu unisaidie, uniokoe. Hapana. Mwambie tu Mungu, wewe ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mimi ni mwenye dhambi kikamilifu, sina lolote jema, nahitaji tu rehema zako. Si unakuja ukiambia Mungu, wewe ni baba yangu, unisaidie. Amekuwa baba yangu, baba yako wakati gani? Wakati wewe ni mwana wa Ibilisi, hujaamini kazi ya msalaba. Wakati uko na damu ya Yesu Kristo kwenye mikono yako. Kwa hivyo tunafaa tuwe waangalifu sana. Baada ya kutubu na kugeuka ni kuamini kile ambacho Yesu alifanya msalabani. Baada ya kutubu na kugeuka ni kuamini ile sadaka ambayo Mungu aliitoa. Tuangalie tuangalie Warumi 8 kwanza mstari wa 3.
Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili.
Yeah. Hivyo ndo maandiko yanasema, kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya, kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi kama wangu na wako. Yesu alivaa mwili kama wako na wangu, na Mungu akazichukua dhambi zako zote zenye uliwahi zifanya. Sorry, Yesu akachukua maovu yako yote ambayo uliwahi yafanya tangu ulipotambua jema na mbaya, na ile dhambi ya Adamu ambayo umezaliwa nao zote akazikusanya pamoja Mungu na akaziweka kwa mwili wa Yesu Kristo. Na baada ya Mungu kuweka hizo dhambi zote kwa mwili wa Yesu Kristo, akazihukumu. Akazihukumu. Mbona anazihukumu katika huu mwili? Anazihukumu katika huu mwili ili kutoka kwenye huu mwili bado patoke damu, na ile damu isafishe zile dhambi. Huyu mwanadamu hahesabiwe haki. Hahesabiwe haki. Tuangalie pia Mathayo 26:28. Dhambi zetu zilihukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo ili tuhesabiwe haki.
Mathayo 26.
28.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Yeah. Hivyo ndio Injili ya Kristo inasema. Hii ndio damu yangu ya agano. Kutoka Gethsemane Yesu alimwaga jasho kama matone ya damu. Anapigwa mijeledi, damu inamwagika.
Damu inamwagika. Kwa Pilato damu inamwagika, kwa Herode damu bado inamwagika. Anavishwa kofia ya mimba, damu inamwagika. Anang'olewa ndevu zake, damu bado inamwagika. Anapigwa makofi, anatemewa mate, Yesu bado anazidi kumwaga damu. Anawekwa kwa msalaba, anagongelewa misumari, damu inamwagika. Anainuliwa msalabani, bado damu inamwagika. Wanatoboa mbavu zake mpaka kwa moyo, damu bado inamwagika. Yote ni ili Winifrida, Faraja, Salome na kila mmoja, ilikuwa ni ili dhambi zetu zioshwe, tuhesabiwe haki, si kwa jambo lingine. Haya yote alimpata Kristo kwa sababu yangu na kwa sababu yako, tupate haki mbele za Mungu, tupatanishwe na Mungu ambaye ni mtakatifu. Ndio maana haya yote yalifanyika. Unafaa uone huo upendo wa Mungu. Yohana 3:16. Unaweza soma, naamini tutafunga na hicho kitabu kwa uwezo wa Mungu. Yohana 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni mimi, ulimwengu ni wewe. Mungu alinipenda, Mungu alikupenda, ndivyo akamtoa Yesu Kristo. Akamtoa Kristo, na baada ya kumtoa akachukua dhambi zetu akaziweka kwa mwili wake na akazihukumu. Akasulubiwa Kristo. Akasulubiwa. Ili baada ya kusulubiwa, yeyote ambaye atatazama na kuamini apate uzima wa milele. Yeyote ambaye anamtazama Kristo na kumwamini anapata uzima wa milele. Hivyo ndo Injili inasema. Hivyo ndo Injili inasema. Kwa hivyo Mungu arehemu nafsi zetu. Tuamini, tuombe. Mungu uliye juu sana, Mungu uliye mtakatifu, Bwana nasema asante kwa ajili ya nafasi hii ambao umetujalia Bwana, tupate kusikia kutoka kwako. Mungu, enda ukazidi kufuatilia neno lako katika mioyo yetu, enda ukazidi kutufundisha, enda ukazidi kuturekebisha Bwana, maana Mungu unasema kwamba wewe huwa unawaadibisha wale ambao unawapenda Bwana. Zidi kutuadibisha, zidi kutukemea, zidi kuturekebisha. Mungu tafadhali Bwana, enda ukafanye mioyo yetu miororo Bwana, enda ukatunyenyekeze chini Bwana, enda ukatufanye watumwa wa neno lako Bwana. Mungu mtakatifu, tafadhali Bwana tusaidie. Naomba Bwana ukarehemu nafsi ya kila mmoja mahali hapa Bwana, tafadhali Bwana. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kila mtu amehudumiwa.